Ukosefu wa nidhamu kwanza kabisa huanza sana huko nje sana. Ukiangalia viongozi wetu, ukiangalia karibu kila mahali, kila mtu anafanya vile anataka. Na pia wakiingia shuleni, ile jambo tumeangalia na tumeangazia ni kuhusu vile ukosefu wa kidemokrasia katika shule, kwa sababu mara kadhaa utapata ni idadi ya hao wanafunzi hawasikii kama wanasikizwa wakiwa na maoni, wakiwa na jambo. Sasa ni vile tu hao wengine ama walimu na kama ni teachers katika madarasa, hao ndio wanaamua. So watoto wako na changamoto pia, lakini jambo la kwanza mimi nasema wanaiga vile wanaona katika jamii. Pili, ni vile tu serikali kama janga la moto hilo, serikali pia walifanya uzembe kwa sababu hawakutekeleza zile standards and norms zenye zilikuwa zimewekwa. Lakini kuna shida fulani hapa Kenya, ni ukosefu wa kutekeleza haya mambo yote. Zinawekwa, ni kama tunasema kuna documents in place, lakini utekelezaji ni zero. Na tunangojea janga kama hili likitokeza, ndio unasikia au kama waziri sahii ndio anakimbia huku na pale PS. Hiyo sio mzuri. Wangekuwa wanafanya mambo kabla ya janga aina hili.
Wanjiru, wakati haya yakitokea, kuna baadhi ambao wanahisi kwamba watoto au wanafunzi shuleni wana msongo, yani wana stress. Sasa ni kitu gani ambacho kinaweza kikamfanya mwanafunzi wa shule ya upili awe na stress kufikia kiasi cha kutekeleza vitendo kama hivi ambavyo hata haviwaziki?
Ya kwanza, huyu mtoto ametoka nyumbani, wazazi wake pengine hawasikizani, ama yeye na mzazi wake ama wazazi wake hawasikizani. Hiyo ni jambo la kwanza. Pili, kuna ile yenye amepitia wakati alikuwa anakuwa mtu mzima. Na ingine ni huyu mtoto ni kukua anakuwa, yenye huwa kwa saikolojia tunaita identity crisis. Anakuwa na kuna mambo mingi sana inamfanyikia kiakili na kimwili na haelewi, na mzazi hayuko hapo kumpelekesha kwa njia yenye inafaa. Mwalimu hayuko hapo kumwelekeza, kwa sababu mwalimu anataka kuona huyu mtoto amepita, kwa sababu yeye ataangaliwa na ile mtoto amepita ama hajapita. So huyu mtoto ako na hizo issues zenye anapitia, lakini hakuna mwenye anamsikiliza.
Waruku, wewe kama mtaalamu wa elimu, katika siku za hivi karibuni, kwa sababu ya kuendelea kwa masuala ya kijamii na sheria na demokrasia kama ulivyotaja, tumeondoa kiboko shuleni. Tumefanya watoto wana haki siku hizi shuleni. Je, hii kwa njia moja au nyingine imechangia katika utovu wa nidhamu?
Asante Odit. Kwanza usiseme tumeondoa kiboko. Unajua kiboko sio tu ile fimbo ya kuchapa. Kiboko iko aina nyingi, discipline inatumika kwa njia fulani. Lakini tukianza na sheria zetu, kwanza katiba iliondoa mambo ya corporal punishment, ile kupiga mtoto ama kupiga mtu yote kwa njia yenye isiyofaa. Na vile vile Education, Basic Education Act, ile sheria sasa inaongoza hii yote. Na hata sheria ya watoto, hayo mambo yote imeondoa ile jambo la kuumiza mtoto. Haijaondoa ile njia mwafaka ya kumweka mtoto aelewe na apewe punishment, apewe punishment.
Lakini Waruku, unajua kwa nini watu wanasema hivyo? Kwa sababu miaka ya zamani ambapo hatukuwa tunashuhudia sana visa hivi kwa kiwango kikubwa, sisi tukisoma wengi wetu hapa tulikuwa tunachapwa shuleni kuanzia shule ya msingi mpaka shule ya upili. Lakini sasa siku hizi watoto hawachapwi.
Odit, kuchapwa, kuna watoto waliumizwa mpaka wakafa.
Sasa hiyo kiboko tutaiangalia na njia ya undani. Kwa sababu hata hiyo wakati wenye sisi tulikuwa tunachapwa, mzazi alikuwa anakuchapa na anakuambia nimekuchapa kwa kosa hili. Lakini kuna wengi wetu bado hiyo miaka hawakuwa na nidhamu. So si mambo na corporal punishment kuondolewa, but ni wazazi waliondokea jukumu yao. Like kiboko haiko na bado values Haiko hau take time ya kupea huyu mtoto values. So kiboko ni kweli haiko, lakini bado huyu mtoto hana values, kwa sababu kama huyu mtoto angekuwa na values, achapwe asichapwe, kuna value yenye ingemsimamisha. Mimi sitachoma watoto wale wengine kwa sababu ni kama sistangu, siwezi mchoma. So inaenda chini kwa si kiboko peke yake, but hakuna ile kuna venye tu tumelegea kama wazazi
katika suala la kuhakikisha kwamba watoto wana maadili mema. Kwa hivyo unasema wazazi pia wamelegea katika jukumu lao.
Wamelegea.
Na wakati wazazi wakilegea, vipi kuhusu walimu, Waruku? Je, walimu wamechukua jukumu hilo ama wao pia wameungana na wazazi katika kulegea kidogo?
Kwanza kabisa walimu ile wakati wanaandika kandarasi wanajua kazi yao sio tu ya kufundisha na sio tu ya kufundisha kwa darasani, lakini pia ni kuwafundisha pale nje mambo ya nidhamu, maadili yale mazuri yenye wanaelewa. Kuna shule utapata watoto wakorofi wachache, utapata ni watatu wanne, na sasa hao ndio wana kupiga chesti wakisema ukiniguza kuna P3 form nitakupeleka kotini. Kuna watoto aina hiyo na kuna njia ya kutumia ili kusaidia watoto aina hiyo.
Sasa kama nilivyotaja hapo awali, juma hili kumekuwa na taarifa nyingi katika mitandao ya kijamii, lakini vile vile katika vyombo vya habari nchini Kenya, Tanzania, Uganda na kote katika ukanda wa Afrika Mashariki na Kati. Na hii inatokana na taarifa kutoka nchini Kenya ambapo wasichana 16 walipoteza maisha yao wa shule ya upili ya Utumishi Academy huko Gilgil katika jimbo la Nakuru. Na taarifa hii imewaacha wengi na maswali mengi bila majibu, hususan kwa nini hali ifikie hapa mpaka wanafunzi waamue kuchoma au kuteketeza shule yao, na nini kinapaswa kufanywa ili kuhakikisha kwamba hali kama hii haitokei tena. Turejee tena katika mazungumzo na ninaye hapa mwanasaikolojia Serah Wanjiru. Karibu sana Serah Wanjiru.
Asante.
Na vile vile ninaye mtaalamu wa masuala ya elimu Boaz Waruku.
Asante.
Karibu sana Boaz Waruku.
Asante sana.
Wanjiru, tuangalie jukumu la wazazi na jamii kwa ujumla. Unajua miaka ya zamani walikuwa wanasema mtoto si mtoto wa familia hii, mtoto ni wa jamii yote.
Wa jamii.
Lakini siku hizi hata jirani hawezi kumkosoa mtoto wako, anaambiwa we wachana na mtoto wangu, huyo ni wangu. Sasa jukumu la wazazi na jamii ni lipi katika kuhakikisha kwamba watoto wetu wana nidhamu ili tusishuhudie vituko kama hivi tena?
Jukumu ni hili, turudi pale chini, tujiambie sisi wote ni wagonjwa, tuko na ugonjwa wa akili. Mzazi ni mgonjwa, mwalimu ni mgonjwa, na sisi tukikuwa wagonjwa tunapeleka huyu ugonjwa kwa mtoto, mwanafunzi. So tukubali sisi wote ni wagonjwa na tufanye bidii tujue hii ugonjwa yangu nitaimalizaje kama mzazi. Nikimaliza mimi kama mzazi, I'll be very healthy, na hiyo nitaipeleka kwa mtoto wangu. Mwalimu akikubali kwamba yeye ako na issues, ako na ugonjwa wa akili, ataenda aone mwanasaikolojia amsaidie. So sisi wote tutakuja hapa kama watu wenye wamepona. Huyu mtoto kama ama huyu mwanafunzi kama ako na shida, tutaweza kujua shida iko wapi na tuione mapema na mapema, na ndio tuweze kumsaidia. So hilo ni la kwanza. La pili, tukuwe na open dialogue. Mzazi, ongelesha mtoto wako, na si kumwongelesha kama mtoto wako, mwongeleshe kama rafiki. Wakati wa hapo zamani tulikuwa tunaona mzazi anakuwa rafiki wako, anakuuliza ni nini nakusumbua, wacha turudi hapo.
Lakini kuna baadhi pia watahoji hapo kidogo, Wanjiru. Unajua kuna wakati kina baba walikuwa ni wanyama. Wananguruma. Na huo wakati ulikuwa huwezi kufanya upumbavu kwa sababu hata ukiambiwa shuleni kwa mfano kwamba utarudishwa nyumbani, unafikiria unalia na mwalimu unamwambia wacha nibaki tu hapa. Waruku, alafu turudi kwako Wanjiru.
Wacha kuegemea kwa baba peke yako. Mimi nimekuwa raised na mama, wakati alikuangalia hivi, unajua tu makosa yako Imeonekana.
Kimeumana.
So sio ni baba na mama.
Sasa Wanjiru, ukisema tukue marafiki, unajua hapo hakukuwa na urafiki.
Kukuwa marafiki,
Hakukuwa na urafiki Wanjiru.
Sikatai hakukuwa na urafiki, but tunafaa kujua hivi muda ama wakati ume change. Kuna mabadiliko mingi sana. Kuna social media, kuna venye tunaangalia wenye wako juu yetu, that is our mentors. So mambo imebadilika sana. So nikisema tukue ukue Rafiki wa mtoto wako, hautakuwa rafiki tu peke yake, lakini utakuwa rafiki na hii side ingine bado wewe ni mzazi.
Kwanza nilisema kuna uzembe mkubwa mno kutoka kwa serikali, kwa sababu wanangojea mpaka tuwe na janga kama hili ndio wakimbie.
Hatujielewi. Kwa saikolojia huwa tunasema self awareness. Hatujielewi kabisa, na chenye tunafaa kufanya ni mimi kama mzazi nijielewe, wewe kama mwalimu ujielewe, ndio sasa huyu mtoto aweze kujielewa. So jamii mzima tujielewe na tujiulize ni wapi tulikosea, kwa sababu si mtoto peke yake. Tukiangalia venye wanafunzi wanafanya, inatuonyesha venye sisi wazazi tuko, sisi kama walimu venye tuko. Tumekosa maadili, na ndio maana tunaiona kwa watoto wetu. So ina narrow down to tujielewe.
Bila shaka.